Tunakutandikia jamvi uketi pamoja nasi na kusikiliza simulizi tamu za kusisimua. Burudika na riwaya ya Mpiga Mbio iliyotungwa na Richard Mwambe anayepatikana kwa 0766 974865. Jamvi la Simulizi tunapatikana katika Facebook, Instagram na Thread kwa jina hili hili, yani Jamvi la Simulizi. Lakini katika YouTube tunapatikana kwa jina Jamvi Simulizi e Vitabu. Subscribe sasa kwa kubonyeza alama ya kengele ili uwe mwanafamilia. Karibu, keti nasi. Mpiga Mbio sehemu ya 5. Wanasema supu ya nguruwe huliwa hali ya moto. Jioni hiyo hiyo, wakati Kenneth akiwatoroka polisi, Habibu Mushumbuzi, askari polisi wa FFU aliyempania Ikunda na kuungana na Priska ili kumkomoa, aliketi kimya ndani ya pabu ya Cafe Latino, maeneo ya Mwenge, karibu kabisa na kanisa la Kakobe. Kijana huyu hakupenda dharau hata kidogo, hasa kudharauliwa na mtu wa jinsi ya kike. Hakupenda. Kama kuna kitu kilikuwa kikimuumiza moyoni ni Ikunda. Habibu alikuwa na kasumba ya kupenda kubadili wanawake kila uchao. Sifa zake zilijulikana wazi. Kutumia pesa hata ya mshahara mzima kwa ajili ya mwanamke kwake haikuwa tatizo, ili mradi tu ampate na kukutana naye kimwili. Alikuwa PC, yani police constable, katika kituo cha kutuliza ghasia. Siku hii aliiamua, alikwisha ipanga na mtu aliyemwamini kwa kumpa pesa ili amwandae Ikunda, wakutane mahali kisha yeye afike hapo. Mpango mwingine aliwacha moyoni mwake ukisubiri matekelezo. Alikaa katika baa hiyo akisubiri maelekezo mengine kutoka kwa mtu wake Priska. Leo ni leo, akajisemea na kujiapiza moyoni mwake. Alidhamiria. Dakika nyingi baadaye simu yake iliita. Akainyakua haraka na kuiweka sikioni. Ndiyo Pi, akaitikia namna hiyo. Ah, dogo anazingua, lakini atatoka tu. Priska, au kama walivyomuita P, akamjibu Habibu. Priska alikuwa ni mmoja wa wafanyakazi wa benki ile ile. Tofauti na Ikunda, yeye alikuwa tela. Priska naye alikuwa akimhusudu sana Keni, kwani alikwisha muona benki hapo mara kadhaa kabla Ikunda hajaanza kazi. Pamoja na kumhusudu kijana huyo, hakuweza kumpata. Baada ya kupewa umbea na Aisha, kwa kifupi, akaunda chuki mbaya kwa Ikunda. Alijua akimharibia basi ni yeye atakayemnasa Kenneth, mpiga mbio. Wesi upo hapo Cafe Latino? Priska alimuuliza Habibu. Ndiyo. Ah, nakuja naye huyu, hana jipya, atatoka tu. Ila hapa noma, mlete pale sokoni ba. Si unajua pana gesti pale. Mimi nitamalizia mchezo hapo hapo. Sawa, wakakubaliana. Kutoka pale alipoketi, Habibu aliinuka taratibu na kutoka nje ya ile pabu. Akavuka barabara ya Sam Nujoma na kusimama upande wa pili. Haikupita muda akachukua taksi na kupotelea kwenye viunga vya mji mdogo wa Mwenge. Yule dereva taksi alimshusha mbele tu ya jengo la Nakiete. Wakalipana na kila mmoja akashika njia yake. Sokoni baa ilijengwa nyuma ya jengo hilo la Nakiete. Ikikulazimu kutembea, utavuka nyumba tatu tu na utakaribishwa na muziki mzito. Habibu aliingia na kuchagua kiti mahali alipoona panafaa. Alipomwita mhudumu, aliwekeza na chumba kabisa, chumba cha mauaji, mwenyewe alikiita hivyo. Akaagiza bia na kuwasubiri watu wake. Gari la Priska liliwasili nje ya nyumba anayoishi Ikunda. Akapiga honi na dakika mbili tu baadaye aliyemtaka akafika na kukaa siti ya mbele. Ikunda shoga, unapenda kukaa ndani? Akamwambia wakati akilondoa lile gari. Sasa nifanyeje? Sina pa kwenda, na hata ningekuwa napo sipendi mimi kuzurula. Ikunda akajibu. Yaani da Priska, huwa sipendi hata kujichanganya tu na makundi ya mtaani. Ah, sipendi. Akamalizia. Ni vizuri, maana wakati mwingine kuwa na marafiki wengi kutakuletea matatizo. Ni vizuri kuchagua marafiki wanaokufaa na unaoona utajifunza kitu kutoka kwao. Priska alizungumza huku macho yake yakiwa mbele. Yaani hapa nilikuwa naangalia tamthilia na msubiri shemeji yako, Ikunda akajibu kwa deko. Ah, jamani Ikunda, kimya kimya, kumbe mwenye mali yupo atuambizani. Priska alijifanya kulaumu.
Babu we, haiwahusu. Ikifika wakati nitakwambieni. Haya mwaya, niambie basi hata jina lake tu, sintomwambia mtu. Priska akabembeleza. Aka, utamwona tu siku ikifika. Au Kenneth. Priska aliuma pale pale. Ikunda akapata kijimshangao. Amejuaje? Akajiuliza. Maana siku ile nimekuona, dada Aisha, nisaidie hii cheki. Nikajua hapa kuna jambo. Tangu lini Ikunda na misaada ya watu? Waswahili husema pavukapo moshi jua kuna moto. Priska akaongea kwa furaha huku akiacha barabara kuu na kuingia kwenye supermarket kubwa ya kisasa iliyojengwa maeneo ya Mwenge. Sasa Iku, tufanye manunuzi hapa, alafu tupite mahali tumsalimie rafiki yangu, kisha nikurudishe, asije shemu kufika alafu we haupo. Akaongea huku akifunga milango ya lile gari. Ndani ya ile supermarket walichukua nusu saa tu na safari ya pili ilianza. Tunaelekea wapi? Ikunda akauliza huku kila wakati akiangalia simu yake. Tutasimama Mwenge kidogo, kuna jamaa na mcheki, kisha tunarudi. Priska akamwambia Ikunda, haina neno, ila tusichelewe. Ikunda akasisitiza. Hao wakaondoka mpaka baa ya sokoni ambako Habibu alikuwa akiwasubiri. Baa ya sokoni ilikuwa maarufu sana katika eneo hilo. Ilijengwa kisasa sana, yenye muziki mzito, eneo la wanywaji wa kawaida na wale wa VIP yalitengwa. Baa hiyo upande wa nyuma ilikuwa imeunganishwa na loji kubwa kwa ajili ya wageni wanaopenda kuishi hapo kwa muda. Ukiwa kwenye loji hiyo, huwezi kabisa kusikia yanayoendelea huko baa. Ilikuwa kimya, tulivu, safi na nzuri. Priska alimshawishi Ikunda kuteremka waingie ndani ya baa hiyo kwa dakika chache. Ilikuwa ngumu. Ikunda hakuzoea kabisa kuingia maeneo kama hayo. Aliogopa. Baada ya dakika 10 za kuhoji na kujibiwa huku akihakikishiwa usalama wake dhidi ya walevi wenye uchu, alikubali shingo upande. Wakavuta hatua na kuelekea huko VIP, huku Ikunda akigeuka nyuma mara kwa mara. Basi baada ya kuchomoka pale Mwananyamala Inn, Kenneth aliona mambo si mambo. Nyuma tu ya eneo lile kulikuwa na taksi. Akaidaka moja na kumwambia dereva amkimbize Magomeni haraka. Yule dereva akapita mbele ya lile lile eneo na Kenneth aliwaona wale askari wakiwa nje na yule mwanamke wa Kisomali. Bro, Magomeni ipi hiyo? Dereva akauliza. Ah, pale tu Magomeni kanisani, Kenneth akajibu. Yule dereva akakanyaga mafuta na kuongeza kasi mpaka eneo ambalo aliambiwa. Akaegesha gari mbele ya kanisa la Mashahidi wa Uganda. Akamlipa yule dereva ujira wake na kumwacha aende. Alipohakikisha ameshatoweka, naye akapotelea mitaani kuelekea Mapipa. Akiwa njiani, akainua simu yake na kumpigia Ikunda. Ehe, mambo vipi mtoto mzuri? Akamsabahi. Safi, uko wapi dia? Ikunda akajibu. Nipo maeneo ya Magomeni, kuna jamaa zangu nakutana nao, alafu nakuja kwako. Kenneth alimwambia Ikunda. Sawa mpenzi, ila nimetoa kidogo na da Priska wa kazini, nitawahi kurudi, sichelewi. Ikunda akajibu. Sawa, fanya hivyo, nitakupigia wakati natoka huku. Wapenzi hao wakakubaliana. Simu ikakatwa. Kenneth akaongeza kasi mpaka Magomeni Mapipa na kuingia nyumba ile ile ambayo daima huingia. Upande wa pili, Ikunda alipokata ile simu, akaingia kwenye kile chumba cha VIP pamoja na Priska. Rangi za taa ndani ya chumba hicho zilifanya kila kitu kubadili muonekano wake. Ikunda akasimama kwa sekunde kadhaa ili macho yake yazoee ile mianga, kisha akamfuata Priska kule anakoelekea. Habibu aliwaona tangu anavyoingia, akajilamba papi za midomo yake kwa uchu, akaingiza mkono mfukoni na kupapasa kama pakiti yake ya dawa ipo. Ipo. Akatikisa kichwa juu chini na kusimama pindi alipokaribia. Habibu akamkumbatia Priska na kumpiga mabusu yaliyojawa mahaba mazito. Ikunda alipomwona Habibu alitamani ageuze na kurudi alikotoka. Miguu ilimuingia ganzi. Hakuelewa nini kinaendelea. Hakumpenda mwanaume huyo, seuze kuwa naye karibu. Alipoona Habibu akimpa Priska kumbatio lile lililojaa huba, moyo ukamtulia. Kumbe P na Habibu ni wapenzi, akawaza. Laiti angelijua giliba linayofanyika, hasingewaza hayo yanayomfariji. Wakaketi na kuagiza vinywaji.
Ikunda aliagiza sharubati ya embe baada ya kushinda ushawishi wa wawili hao wa kunywa pombe. Priska na Habibu walikuwa na mazungumzo marefu yaliyojawa visa na mikasa vya maisha. Ikunda alibaki kimya akiwasikiliza. Akili yake wala haikuwa pale. Aliendelea kunywa sharubati yake taratibu huku akiangalia saa kila wakati. Muda ulioyoma, nusu saa ya Priska ikawa saa nzima na ikawa zaidi. Moyoni na mawazoni mwa Ikunda alijaa Kenneth peke yake. Mara zote alikwepesha macho yake kile alipotaka kugongana na yale ya Habibu. Priska alijua na alifanya makusudi kumleta Ikunda mahali hapo. Habibu bado alikuwa anatafuta nafasi ya kufanya alilolitaka, lakini nafasi ilikuwa ngumu. Samahani, da Priska, chooni ni wapi? Ikunda akamuuliza mwanamke mwenzake. Bingo, Habibu alijisemea moyoni. Kijana huyu alikuwa akisubiri sentensi hiyo kwa hamu zote. Priska naye alijua tayari mchezo unaingia mahali pake. Priska alitamani Ikunda afanyiwe kilichopangwa ili kumkomoa kwa sababu tu amemnasa Kenneth ambaye hata yeye alikuwa akimhusudu. Ngoja nikusindikize shoga, wasije kukuiba bure nikalaumiwa mie. Priska alijishaua, akainuka na kumpeleka Ikunda msalani. Haukuwa msaada bali kupoteza ushahidi kwa lile litakalotokea. Alijua anachokifanya, alikusudia. Dakika 5 tu Priska na Ikunda walirudi. Ikunda alimlalamikia shoga yake juu ya muda, akatamani aondoke huko huko msalani, lakini Priska alimsihi amsubiri ili amalizie bia yake. Ikawa hivyo. Huku nyuma Habibu kwa kasi ya ajabu aliingiza mkono mfukoni na kutoa kile kijikaratasi chake, akaukunguta ungaunga uliokuwa humo kwenye bilauri aliyokuwa akiitumia Ikunda. Kisha akatoa cheko la moyoni, cheko la ushindi, akaketi vizuri. Kazi imeisha. Mi Habibu sikutaki, ngongongo ngongongo. Shenzi linakufa jitu leo, Habibu akajiwazia. Warembo wale walirudi na Priska akawa wa kwanza kupiga mafunda kadhaa bia yake. Ikunda naye akafanya vivyo hivyo. Dakika 10 zilizofuata alijihisi vibaya. Alihisi macho mazito, nguvu zikimpotea. Ikunda hakuelewa nini kinamtokea. Alijaribu kushindana na hali ile, lakini wapi. Priska, aliita kwa shida. Priska alimtazama kabla kuitikia. Shoga vipi? Akauliza. Najisikia vibaya pi. Ikunda alijikuta anashindwa kuendelea kuzungumza. Akainua simu yake kwa shida, wakati Priska akikubaliana jambo na Habibu. Ikunda akafanikiwa kupiga namba ya Kenneth kwa tabu, lakini hakuweza kuongea lolote. Mkono wake ulishindwa hata kuipeleka simu ile sikioni. Oya, mzigo huu uko tayari, Priska akamwambia Habibu. Haina shida, niachie mimi. Hapa wananifahamu vizuri shughuli zangu, Habibu akamjibu Priska. Kebi na Kenneth walikutana kwenye ile nyumba pale Magomeni. Mmefuata nini na wakati bado? Mzee Ngoleko akawauliza. Ah, mimi nimejikuta tu nakuja hapa, Kenneth akajibu. Ah, mzee, mimi nimeota ndoto mbaya kabisa, ndio maana nikaona nije, Kebi akaeleza. Umeota nini wewe? Eleza. Yule mzee akamwambia Kebi. Kebi hakuwa na namna, akasimulia ile ndoto kama ilivyo. Alipomaliza, mzee Ngoleko akamgeukia Keni aliyekuwa kapigwa na bumbuazi. Kenneth, akaita. Naye Kenneth alipogutuka akatazamana na mzee huyo. Unafanya nini kijana? Unavunja kiapo wewe. Hapana mzee. Hapana nini? Wewe una mwanamke na nilishawaambia dawa niliyowapa hutakiwi kuwa na mwanamke wa kudumu. Yaani wewe ukiwa na shida zako utafute, umalize, uondoke, usiwekeze. Ngoleko alikasirika. Mzee, ni kweli, lakini mimi sijafanya chochote na huyo mwanamke, na ulituambia kuwa kama mmoja wetu anapata mchumba basi amlete aogeshwe kwanza. Kenneth akaeleza. Naam, lakini mimi bado nilipanga nimlete, akajitetea. Ha, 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 ha. Sikiliza kijana, penzi ni upofu na penzi ni kitovu cha uzembe, na kuona unakoelekea au anakokupeleka huyo mwanamke Ikunda. Ngoleko akamtaja kwa jina. Wakiwa katikati yale mazungumzo, Simu ya Kenneth ikaita kwa fujo. Akaichukua na kuitazama kwenye kioo. Ikunda. Apokee au hasipokee? Akaitazama tena na kumtazama yule mzee aliyemkazia macho. Akataka kuikata. Usiikate, pokea, umsikilize. Ikunda anapiga simu. Ngoleko aliongea kana kwamba aliona kuwa mpigaji ni Ikunda. Kenneth kwa kitetemeshi akainua na kuweka sikioni. Akaita mara tatu na kutulia kidogo. Ile simu ikakatika. Kuna nini? Kebi akamuuliza Kenneth. Kenneth hakujibu. Aliinuka na kuinama kumwelekea mzee Ngoleko. Mzee yule akamchapa na usinga kichwani. Mje wote kesho baada ya magharibi, akatamka. Kenny akatoka nje ya ile nyumba na kufuatiwa na Kebi. Nje ya ile nyumba, Kenneth hakujua nini anapaswa kufanya. Kila alipopiga simu ya Ikunda haikupokelewa. Akachanganyikiwa. Vipi brother? Akauliza Kebi. Kuna shida Kebi? Wapi? Sijui. Kenneth akavuta hatua za haraka mpaka kwenye kituo cha pikipiki. Akachukua moja aliona inamfaa. Dogo, nipeleke tangi bovu. Yaani kimbiza chombo kama imeibwa, akamwambia. Yule dogo hakuwa na hiana. Alipiga gia na kuitimua pikipiki ile kama alivyoagizwa. Dakika 17 aliwasili nyumbani kwa Ikunda kwa miguu baada ya kuiacha ile pikipiki barabarani. Alipofika mlango ulikuwa umefungwa. Majirani wakamwambia kuwa Ikunda alitoka na rafiki yake. Ndipo akili ikamrudia kuwa Ikunda alimwambia kuwa yupo na Priska. Bahati nzuri namba ya mwanamke huyo alikuwa nayo. Akaipiga ikaita. Akaiweka sikioni kusubiri mwitikio. Kwa upande wa Priska, muda huo alikuwa nje ya ile baa akijisifu kwa ushindi. Alitoka na kumwacha Habibu ajimalizie shughuli. Acha ashughulikiwe, akajisemea. Wakati huo huo simu yake ikaita. MPIGAMBIO ilijiandika. Moyo wa Priska ukaanza kudunda bila mpangilio. Hakuelewa imekuwaje kijana huyo ampigie yeye. Priska alijiuliza, Kenneth kaipata wapi namba yake? Alishasahau kuwa miezi kadhaa nyuma alikuwa na mpango wa kumnasa kijana huyo. Ni yeye aliyemwalika kule Slipway kwa chakula cha jioni. Kenneth alikwenda, lakini alikataa ombi maalum la mwanamke huyo. Kiapo. Alikumbuka kiapo. Priska akajitafakari afanyeje. Kenny anapiga simu kutoka wapi? Lilikuwa swali gumu. Nipokee au nisipokee? Hivi anajua kama niko na Ikunda? Akabaki njia panda. Simu ikaendelea kuita na kukatika. Ikaanza kuita tena. Priska alijikuta anapata baridi ili hali joto la daa lilitamalaki. Akahisi haja ndogo lakini haikumtoka. Nimefanya nini? Akajiuliza. Ikunda atanielewa kweli? Uongo gani mimi nitamwambia Ikunda? Maswali yakazidi kummiminika kama mvua za masika. Majuto ni mjukuu, wahenga walisema, na maji yakimwagika hayazoleki. Misemo onyo yote ya wahenga Priska aliikumbuka. Simu yake ikaita tena, akaitazama. Mpigaji ni yule yule aliyemsevu kwa jina la MPIGAMBIO Kenneth. Akawaza. Mara hii akajikuta anaipokea simu na kuweka sikioni pasi na kujua nini cha kujibu. Priska, uko wapi na Ikunda? Kenneth akauliza kwa ukali, sauti iliyopenya mpaka kwenye nyayo za mwanamke huyo. Akatulia kwa muda kabla hajajibu. Sina kuuliza wewe. Kenneth alizidi kufoka. Priska akapata ujasiri ghafla. Kwani mimi ni mlinzi wa Ikunda? Halafu akasonya. Mimi sijaonana na Ikunda leo. Na tangu lini mimi nina urafiki na huyo kidudu mtu? Sema tu kama unataka kuongea na mimi basi. Priska akamjibu Kenneth. Ikunda amenipigia simu, ameniambia yupo na wewe. Na simu ya mwisho aliyopiga hakuweza kuongea kitu. Inaonekana yupo kwenye matatizo. Sawa, lakini mimi nimemrudisha mpaka kwake, tena muda mrefu. Priska akajikanyaga. Priska, Priska, tuheshimiane. Si umesema ukuwa na Ikunda wewe? Sasa mbona unasema umemrudisha? Hivi unanifanya mimi bwege? Haya, naambie Ikunda yupo wapi? Na wewe mwenyewe sasa hivi upo wapi? Akamtupia maswali mfululizo. Priska aligundua kosa alilofanya. Alishindwa kusimama na uongo wake. Sasa angefanyeje? Siku zote ukiwa mwongo usiwe msahaulifu. Nimemrudisha bwana, mimi nipo zangu sokoni baa na kula maisha. Akajibu kwa hasira pasi na kujua kesha eleza mpaka mahali alipo. Mimi nipo nyumbani kwa Ikunda Na majirani wanasema umeondoka naye hamjarudi. Niache bwana. Priska akang'aka na kukata simu. Kenneth aliitazama simu yake imekatwa. Oya, mzigo tayari huu. Sauti ile ikamrudia Kenneth, ikazidi kumtia machungu. Hii sauti ni ya Priska kabisa, akawaza na kufuata kijiwe cha bodaboda. Oya, nipeleke sokoni baa faster, akamwambia dereva. Iko wapi hiyo bro? Yule kijana akauliza. Mwenge pale nyuma ya jengo la Nakiete, akamwelekeza. Safari ikaanza. Haikuchukua muda, kwani kutoka Tangibovu walipokuwa akiishi Ikunda mpaka Mwenge ni pafupi sana. Sokoni baa siku hiyo ilisheheni watu muda huo. Kenneth aliposhuka kwenye pikipiki kwanza akatulia na kutembeza macho huku na kule kuona kama kuna anayemjua au la. Kutokana na dili zake, Kenneth hakupenda kukutana na watu wa aina fulani na aliwajua afanaleki. Macho yake akalitambua gari la Priska. Analijua kwani ndilo ambalo lilimrudisha kutoka Slipway siku ya miadi yao. Alilikalili namba kwa haraka sana. Ilikuwa ni moja ya kazi yake kukalili namba za magari na sura za watu. Akaliendea. Bahati nzuri Priska bado alikuwa nje akiongea na simu. Kenneth akamuona. Hakumshtua bali alimsogelea kwa ukimya kama jini. Kwani shida nini? Hujamaliza tu? Kitu gani? Unanifelisha Habibu. Tumia kazi yako, atafyata tu. Kenneth alisikia maneno hayo ambayo Priska alikuwa akiongea, akajua kumbe upande wa pili kuna Habibu. Kenneth alimjua Habibu vizuri tu, kwani naye alikuwa polisi mhalifu, mpenda rushwa na mtumia nguvu. Akamfuata Priska na kuibuka mbele yake kama mzimu. Priska alijikuta anapigwa bumbuazi, simu ikamwanguka, akatetemeka kwa hofu, hasijue la kufanya. Kenneth alisimama mbele yake kama jini, kama mzimu. Ndugu mpenzi wa Jamvi la Simulizi, je, Habibu anataka kumfanya nini Ikunda? Kenneth amewasili. Je, atawahi kumwokoa mpenziwe? Usikose sehemu ya 6 ya simulizi hii, Mpiga Mbio, hapa hapa kwenye chaneli yetu ya Jamvi Simulizi e Vitabu. Hakikisha una subscribe channel kwa kubonyeza alama ya kengele au neno subscribe ili kupata burudani zaidi. Ni mimi mtunzi na msimulizi wako Richard Mwambe. Asante.